Chukua mawinga wa Simba wote wale, tia kwenye blender, saga. Ladha moja tu ya Chuga Boy Bamnyofode hawawezi kumfikia utamu wale watoto. Saga yote kwenye blender pale kwa Chuga mmoja waingii.
Na mambo vipi mtazamaji wa Beka Online TV, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan, fans reporter wanipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini hii ni Beka Online TV pia unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye yeye anakukaribisha ngome ya Yesu Kristo kachote baraka. Bana, niko na KIZINGA, shabiki lialia wa klabu ya Yanga. Kubwa kabisa ambayo tutakwenda kuzungumza hapa ni kuhusiana na chuma kipya ambacho wamekishusha Abushiri Chuga Boy. Tumemzungumza sana hapa na KIZINGA akasema kama Chuga Boy atashuka basi Simba wasahau kuhusiana na ngao ya jamii. Lakini pia tutagusia kuhusiana na usajili wa watani zao. Kelvin Nashon ameshuka pale Simba Sports Club. Bana KIZINGA, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu. Ya, niko fresh.
Mambo yanaenda.
Mambo safi kabisa.
Bana, naona mmeanza na chuma Abushiri Chuga Boy hatimaye ni mwananchi.
Ya, moja kati ya usajili ambao tulikuwa tunautamani sana wana Young Africans. Moja kati ya kipaji ambacho nilitamani sana kije Young Africans. Yule mtoto Chuga Boy, Bamnyofode, hatari. Chuga yule hatari, mimi nakwambia. Yaani moja kati ya vipaji ambavyo vimesumbua kwenye msimu huu na vyenye umri mdogo ni pamoja na Chuga. Young Africans ndio timu pekee ambayo inaweza kuwalea vijana wa saizi ile, umri ule. Kipaji chako kinakuja Young Africans. Sisi sio kama wale wachezaji wamekaa miaka mingi, hachezi. Chasambi anaondoka hachezi. Edwin Balua anaondoka hachezi. Lakini anakuja Chuga Boy Bamnyofode pale lazima acheze. Na huyu Chuga mimi nikwambie tu, nikuibie siri. Simba wamemtaka sana huyu mtoto. Simba wamemtaka sana Chuga, wampate wapi? Wamepita mpaka kwa mzazi wake, wanamtaka Chuga, kipaji hichi sisi tunakitaka sisi.
Wanafukuzia usajili.
Wakamwambia Chuga, ugali kwa chumvi, alafu kuminyamanyama choma nini, wapi unakwenda? Young Africans ndio timu pekee ambayo ina umiliki wa mpira wa nchi. Young Africans ndio timu pekee mpaka sasa hivi imeanza kukusanya vikombe muda mrefu, mpaka leo hii ndio wenye mamlaka ya kumiliki vikombe. Kuna timu inakuhitaji wewe, haina kikombe chochote, miaka yote inahangaika, imekuja kupata kikombe juzi tu hapa, hicho hapo cha dhuluma. Wewe unataka kwenda wapi? Bwana mdogo akasema mimi siwezi kwenda kwenye timu maskini, timu ambayo haina vikombe, nende nikapate shida kama wengine. Hapo akiangalia kina Ladack Chasambi wamekaa wapate nafasi, wachezaji wengi wamekaa wapate nafasi, akaona hapana, ngoja niende huku ambako uwezo wangu utakwenda kuonyesha, nitakwenda kucompete na wachezaji wenye uwezo. Anakuja kukaa na wakina Pacome Zouzoua, na matamanio yake yalikuwa ni hayo. Alitamani kukaa na Pacome Zouzoua, alitamani kukaa na Allan Okello Starboy, sio umeelewa? Sio kukaa na wachezaji wa ajabu ajabu. Yaani huyu ni mchezaji ambaye tumepata kweli.
Mmepata kweli.
Kaangalia alivyofanya TRA ile mechi kudadadeki. Dakika za jioni mtoto kachukua mahali wa kwanza, wa pili, wa tatu, kamba. Chukua mahali nyingine eneo la kati. Mzuri akitokea winga, mzuri akitokea kati. Huyo.
Watu wana
Dadadeki TRA wakalala yo. Sasa yule pale yule mtoto yule. Mchukue Chuga. Alafu nichukulie Limpanzu Kibisawala, nichukulie Libasegwe na winga mwingine nani?
Anseula.
Nichukulie Anse Aula. Chukua mawinga wa Simba wote wale. Tia kwenye blender. Saga. Ladha moja tu ya Chuga Boy Bamnyofode hawawezi kumfikia utamu wale watoto. Saga yote kwenye blender pale kwa Chuga mmoja waingii. Dada Deki.
Mmemchukua Chuga akiwa ni top scorer mdogo ambaye amefunga, kwa maana ya kwamba mchezaji mdogo ambaye amefunga magoli mengi kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini wasiwasi kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Yanga sio sehemu salama kwa Chuga Boy.
Waambie wapunguze ushauri. Nawaona wachambuzi wengi, nawaona sana. Mimi niwaambie wachambuzi, nyinyi niwaambie wana Young Africans na wachezaji wengine, tutayashuhudia mambo mengi sana kutoka kwa hao wachambuzi. Kwa sababu wachambuzi wa soka katika nchi hii sasa hivi walio wengi wanachuki sana na Young Africans. Kwa sababu Young Africans haijatoa nafasi kwa mtu yoyote kujua siri za Young Africans. Ndio maana unaona wanazidisha sana ushauri. Tuwaambie tu, acheni kuzidisha ushauri kwa watu ambao hawahitaji ushauri. Mnawashauri wachezaji ambao hawataki ushauri kwenu. Unawashauri Young Africans Watu ambao hawataki hata kuwasikia ushauri wenu. Wewe unatushauri nini sisi juu ya wachezaji wetu? Yaani Chuga Boy unamshauri kwamba kwa nini unakwenda Young Africans? Unataka aende wapi? Aje kwenu? Kwa timu lenu bovu hilo lina misimu mingapi halijachukua ubingwa? Mwache mtoto akacheze mpira. Young Africans ndio sehemu salama. Wewe unayesema kwamba kuna vipaji vimekaa muda mrefu, nikuulize wewe swali. Clement Mzize Young Africans imemchukua akiwa na umri gani? Acha kukatisha ndoto za wachezaji. Huyu ni good players, ni mchezaji ambaye uwezo wake ni wa hali ya juu. Mwalimu yoyote akimwangalia uchezaji wake huyu anajua kabisa hii ni mali. Na mimi nikuhakikishie Chuga pale Young Africans anacheza. Kwa hiyo waache ushauri, msitushauri. Huyu naye muona wewe anakuja kwamba kipaji kinakuja kupotea. Clement Mzize kipaji kilipotea? Eh? Wako wachezaji wangapi? Faisal nani alikuwa anamjua Fei? Lakini leo hii Fei ndio miongoni mwa wachezaji wanaolipwa fedha nyingi sana katika nchi. Ni Fei.
Wanatolea mfano, wanasema kwamba Casemiro bwana mdogo ana kipaji kikubwa yuko pale, Ninju yuko pale, lakini mpaka sasa hivi hawapati nafasi na kama vipaji vyao vinaenda kufa hivi.
Waambie warudi tena katika kiwanja cha Young Africans waangalie. Young Africans walikuwa wanatoa nafasi ya wale wachezaji kucheza. Sawa? Minju alikuwa anacheza. Wewe hujawahi kushuhudia Minju? Minju anatoka Ibrahim Bacca anaingia Minju. Hujashuhudia? Wewe umeshuhudia mara ngapi? Hujamshuhudia Casemiro akicheza? Mara ngapi umemshuhudia? Wewe mara ya mwisho kumuona Chasambi akiwa uwanjani anacheza lini? Mara ya mwisho lini kumuona Chasambi? Mimi mara ya mwisho namuona Chasambi kwenye mechi ya Bonanza la marafiki wa Harris pamoja na Sinza Star. Ndio namuona Chasambi, yule winga nani? Mbona hatari? Teleza ile pale nani? Hii anasogea kumwangalia hivi Chasambi, maskini ya Mungu Chasambi wewe. Wanakuzeesha kumbe na utamu wako hivyo. Kwa hiyo tuwaambie tu ukweli kwamba acheni ushauri kwa watu ambao hawahitaji ushauri. Chuga atacheza na uwezo wake ni mkubwa, na mlimtaka akawakataa.
Sawa, tukiwa tunamaliza hapo kwa Chuga Boy. Nyie ndo mashabiki ambao mara nyingi huwa mnapeleka pressure, lakini pia nyie ndo mashabiki ambao mara nyingi mnaweza mkaondoa ile pressure kutoka kwa wachezaji. Chuga Boy amekuja na umri mdogo, atafanya makosa mengi, mko tayari kumvumilia?
Chuga, fikisha salamu hizi kwa Chuga. Umekuja kwenye timu ambayo ilikuwa inakuhitaji. Kama ulikuwa una ndoto za kuja kucheza Young Africans, ndoto zako zimekamilika. Lakini sisi mashabiki, viongozi wetu, wanachama wote wa Young Africans, kwa kitu ulichokionyesha, kwa kipaji Mungu alichokujalia kuwa nacho, wote tulikuwa tunatamani wewe uwe wa kwetu na umekuwa. Simba walikuwa wanatamani wakupate, lakini tamaa zao umeshindwa kwenda kwao kwa sababu sio timu ambayo inaweza ikakupa wewe mafanikio. Kwanza nikwambie tu, kama ungeenda Simba, ungekuja ukapata majeraha ukaumia, shughuli kwa imeisha. Hawakutibii. Yaani majeraha yako hayo. Nenda kwenu ukajitibie huko kwa waganga wa kienyeji. Lakini hawawezi kukutoa hapa wakupeleke Paris Ufaransa, wakupeleke South Africa, wakupeleke wapi. Kwa hiyo umechagua timu sahihi ambayo ina viongozi sahihi. Tena umekuja kwenye timu ambayo muda sio mrefu tutaanza kutumia uwanja wetu. Kwa hiyo karibu sana Chuga. Uko kwenye mikono sana na hatutakutia pressure wallahi, na kwa hatutakutia pressure yoyote Chuga. Chuga hapo umefika.
Sije kama mambo ya mwanengo.
Mwanangu tumefanya nini?
Piga pressure siku mbili, wao anakosa magoli, anakosa magoli.
Kukosa goli ni sehemu ya kawaida ya mchezo. Sawa, yule ni mchezaji alikosa nafasi. Mimi siwezi kumlaumu mchezaji yote kwenye ile mechi dhidi ya Mtibwa. Mechi ilikuwa imejaa uchawi uchawi tu. Wewe hapa na mimi mwenyewe nafunga. Mtoto wangu mwenyewe ukimpa kizinga mdogo anafunga.
Lakini maneno yalikuwa mengi.
Hawa waliokuwa wanasema hawajui mpira. Wewe ulinisikia mimi namsema nani? Ushawahi kunisikia mimi namsema mchezaji? Kwa sababu najua huyu mchezaji ni wa kwetu.
Lakini baadhi ya mashabiki.
Wewe ukimsema unamfaidisha nani? Haya ndio ushamsema, ndio mchezaji wako anayetakiwa kukupambania wewe akupe kombe. Maana yake nini? Mwalimu anajua hawa wachezaji wakikosea wana sehemu zao za kwenda kupashwa habari zao. Sasa wewe unaenda kumsema kwa sababu gani?
Sawa.